Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, kipengee 43 sehemu ya 5, wagombezi wanaoshikilia nyadhifa serikalini wanapaswa kujiuzulu miezi 7 kabla ya uchaguzi ili kuweza kuwania nyadhifa zozote wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Na hii leo ilikuwa nafasi yao ya mwisho kufanya hivyo.
I'm moving to a new career.
Naondoka kazi yangu ya serikali kama msemaji wa kwanza wa serikali.
Mmoja baada ya mwingine wakatangaza kujiuzulu kutoka kwenye nyadhifa wanazoshikilia serikalini.
Naondoka kazi yangu ya serikali kama msemaji wa kwanza wa serikali, nimeihudumu kwa miaka 8 hivi. Nikiondoka basi kuelekea katika malumbano ya kisiasa, kuwania kiti cha gavana wa Machakos.
I'm moving to a new career, the career of serving this country in governorship.
Kipengee hicho hicho cha 43 sehemu ya kwanza kinasema afisa yeyote wa umma atakayejihusisha na chama chochote cha kisiasa, kushiriki katika siasa, kutangaza hadharani, kuunga au kutounga chama chochote cha siasa, kushiriki kampeni za siasa au kutumia rasilimali za umma kuanzisha miradi katika kaunti anayogombea miezi 3 kabla ya uchaguzi, anastahili kutozwa faini isiyopungua shilingi milioni 1, kifungo kisichopungua miaka 3 au yote mawili. Na ndiposa waliojiuzulu wakakimbilia kufanya hivyo ili wasipoteze nafasi ya kuonja utamu wa siasa.
You join the bus that you know is the bus that is being driven around and the bus that is reflecting the wishes of the people. So in Machakos, the main bus is Wiper.
If there is anybody who thought the permanent secretaries had grown some cold feet, or Mwachai had grown some cold feet, we can't wait. We want this 2013 March 4th to come.
Kwa kutizama wote waliojiuzulu ni viongozi wanaoshikilia nyadhifa kuu serikalini wakiwemo mabalozi, ishara tosha kwamba kuna pengo ambalo linahitaji kuzibwa ili kutotatiza utendakazi serikalini. Kibarua sasa kipo mikononi mwa rais na waziri mkuu kuharakisha zoezi la uteuzi wa maafisa wakuu serikalini, kwa kuwa kulingana na ibara ya 6 ya katiba kipengee 29, uteuzi mpya unaohitajika chini ya serikali hii ya mpito lazima utekelezwe kupitia mashauriano baina ya waziri mkuu na rais na majina ya watakaoteuliwa kupitishwa bungeni. Wadadisi wanasema hili huenda likachelewesha uteuzi huu kwa kuwa mara kadhaa kumekuwa pandashuka nyingi kuambatana na uteuzi, hasa pale vinara hao wanapokosa kukubaliana au bunge kukosa kupitisha majina wanayowasilisha bungeni. Ni kinyang'anyiro ambacho kimekuwa chenye mvuto mkubwa kufikia upeo kwamba baadhi wako radhi kuacha nyadhifa kuu serikalini kama vile mabalozi na hata makatibu katika wizara mbalimbali ili kuwania nyadhifa za uongozi. Mtihani unaowasubiri sasa ni ule wa kukaguliwa na kupima maadili yao ili kuona iwapo kweli wanatosha kuwania nyadhifa hizi. Zubeida Koome, KTN, katika jumba la KICC, Nairobi.